Nyingine tena kuja kushuhudia mchezo mwingine, mchezo ambao unazikutanisha timu mbili za kundi B, ukiwa ni mchezo wa pili, mchezo ambao unakwenda kupigwa katika uwanja ule ule, uwanja wa kimataifa wa Marrakesh, ambao ni moja kati ya viwanja bora kabisa nchini Morocco, ambavyo kwa sasa ndivyo ambavyo vitakuwa vikitumika. Kumbuka ni majiji mawili tu ndio ambayo yanatumika katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, Marrakesh pamoja na Rabat. Hii leo tuko Marrakesh hapa katika uwanja wa kimataifa wa Marrakesh, moja kati ya viwanja bora kabisa barani Afrika, lakini pia viwanja bora kabisa Morocco, uwanja ambao una uwezo wa kuchukua watazamaji zaidi ya 45,000. Hapa zinakutana timu mbili, moja kutoka Misri, yani Wadi Degla kutoka Misri wakicheza dhidi ya TP Mazembe kutoka jina lake huyo hapo kocha mkuu wa kikosi cha Wadi Degla, kikosi hicho hapo cha TP Englebert Mazembe, kocha mkuu Marcelo Kanjiga Kanyinda Kandiaba, naye pia anaonekana hana pressure sana, akiwa yuko tayari kwa ajili ya kuangazia mchezo. Mashabiki wamefika vya kutosha kabisa eh?
Shabiki ni wengi, ni wengi mno, na hii inaonyesha kwamba soka la wanawake kwa sasa linakuwa kwa kasi barani Afrika. Naona watu wanajitokeza kushangilia.
Sio mbali sana kutoka iliko Misri kufika Morocco, jambo ambalo linawapa nafasi nzuri mashabiki kutoka Misri kufika moja kwa moja mpaka Morocco na kufika Marrakesh kwa ajili ya kuja kushuhudia jiji la Marrakesh. Ni moja kati ya miji mikongwe sana, lakini kumbuka ni mji ambao zamani kulikuwa na kasri la kifalme hapa, lakini mji huu umezungukwa na misikiti mikubwa na ya kuvutia, lakini pia ni miongoni mwa maeneo muhimu kabisa kwa uchumi wa Morocco, kwani hapa kilimo na biashara ndio shughuli za kila siku. Na sensa ya watu na makazi ya mwaka 2014 ilibainisha kuwa na jumla ya watu zaidi ya 928,000. Moja kati ya majiji makubwa Morocco, lakini pia muhimu kwa uchumi wa Morocco ni Marrakesh.
Kabisa, lakini idadi yao ya watu.
Naam, kipyenga kimesikika kwa sheria kuanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Wadi Degla Football Club dhidi ya TP Mazembe. Karibu sana popote pale ulipo mchezo Degla. Maelekezo yanaendelea kwa upande wa kocha mkuu Wahel Sayid, kocha ambaye pia alikiongoza kikosi hiki kwenye michuano ya klabu bingwa ambayo ilifanyika Misri. Jambo ambalo kwa wakati ule haikuwa poa sana, kwani hawakuichukua ndoo ile, lakini bila shaka wamekuja na mpango wa kubadilisha ama kubadili jambo. Haya, kwa kasi anakwenda Wadi Degla, lakini amekwenda kucheza bado makosa yale Bright Kamita.
Hakuwa makini mshambuliaji wa timu ya Wadi Degla, sababu aliupa mgongo mpira. Kama angeweza kumwangalia golikipa anavyokuja, labda angeweza kunufaika, kwa sababu golikipa hakuudaka moja kwa moja ule mpira, na tafsiri inaonyesha kama golikipa hakuudaka mpira moja kwa moja, na maana mpira bado uko mchezoni na unaruhusiwa kufunga pia.
Ni mchezo unaokutanisha wazoefu wa michuano ya klabu bingwa kwa upande wa wanawake dhidi ya upcoming, yani ni moja kati ya timu ambayo inakuja kuja hivi katika soka la wanawake. Kumbuka hii ni timu ambayo imeanzishwa karibuni tu hapa, yani TP Mazembe, timu ambayo imeanzishwa karibuni tu hapa, haina muda mrefu sana, imeanzishwa mwaka 2021 tu. Hii ni nafasi nzuri ambayo aliitengeneza, lakini makosa ya mlinda mlango Bright akataka kumgharimu, ameshindwa kutumia vyema nafasi ile. Mahra Ali ambaye tayari alishaonekana kukata tamaa. TP Mazembe. Haya, TP Mazembe wajaribu kusukuma mashambulizi, lakini bado mambo hayajakaa sawa sawa kwa upande wao. Cross imepigwa ndani takufuata mlinda lango, lakini amejikuta amefika kwa kuchelewa.
Mpira umeanza kwa pressure, speed pande zote mbili wakiwa wanashambuliana. TP Mazembe wao wakiwa wanatumia ile approach ya long balls, mipira mirefu kwenda kwenye lango la timu ya Wadi Degla kutoka nchini Misri. Hivyo kuna kuwa na washambuliaji wawili, mmoja anacheza kama marksman, mwingine anacheza kama second striker ambaye atakuwa ananufaika na ile mipira ya pili ambayo itakuwa inaokolewa.
Zuba ndiye atakayekwenda kupiga mpira wa kona. Mwamuzi tayari ameshaamuru.
Ni Max Woman, kumradhi.
Wameanza mpira mfupi. Haya, katika nafasi TP Mazembe. Alizungumzwa mapema kabisa Marvin Kavinje. Alichokifanya ni kuuliza swali kama supu ndiyo inayoanza kutakiwa katika kuhakikisha kuwa supu ndiyo ambayo inatakiwa kuwekwa katika nyama ama nyama ndio inatakiwa kuwekwa katika supu. Hicho ambacho ameuliza, alikutana na mpira ule mzuri kabisa katika kwa kichwa chake akiuelekeza Marvin Kavinga. Na amewatanguliza sasa mapema kabisa TP Mazembe wakitangulia bao 1-0 dhidi ya Wadi Degla.
Na imeonyesha hii ni mbinu ambayo TP Mazembe atatumia, sababu amekuwa akitumia mipira mirefu kuelekea kwenye lango la timu ya Wadi Degla kutoka nchini Misri. Unaweza ukasema ni mbuzi kafia kwa muuza supu, sababu ameruka free header. Tuna mazungumzo naye, tunamuomba nje huku.
Watoto wa mjini hawana adabu kabisa. Haya, Kaba Kaba kwenye eneo zuri, Kaba Kaba cheza mpira bado. Haya, mefika tena Kiteko, weka mpira umepaje huo.
Uwanja umeinama, unaweza ukasema hivyo. TP Mazembe peleka pumzi ya moto mfululizo. Wadi Degla akasema refa vipi umalizi mpira? Ana hali si hali.
Kitazama namna ambavyo Naomi Kaba Kaba anamsumbua hivi sasa Asma Mohamed. Ni kama Asma Mohamed pengine anaona ni vyema zaidi arejee kucheza kwa pamoja na Marvin Kanjinga kuliko kucheza na Naomi Kaba Kaba. Naomi Kaba Kaba msumbufu kweli, muda wote yuko nyuma ya Asma Mohamed, kila kitazama anajikuta anasoma jezi tu Asma Mohamed.
Yo, nakumbuka wakati nacheza mpira kuwa na spidi zangu, kuwa na kabiliana na Mpemba mmoja, kwambia yake jamani, nkabeni huyo bwana ansumbua sana mie.
Hatari kweli kweli, imetandikwa reli, lakini haya atakuwa ni madhambi, yuko chini, uwanja mzima umenyanyuka. Mwamuzi amekwenda haraka haraka akiwa anakwenda kuzungumza na Von Bonga, akiwa anamwambia bwana, ulivyocheza vile sio sawa sawa. Lakini wakati huo Maya Abdulwafak kadi iko mkononi na imekwisha kutoka moja kwa moja, imetoka kadi kumwelekea Nzuba.
Nilikuwa na speed sana bwana Tagato, kwa ukiniacha hatua moja ujue unanikuta golini kwako. Yoba alikuwa analalamika, yake jamani, mimi ansumbua sana huyu mie. Maashanchosha mie. Kila kachandimwa mie tu.
Kumbukumbu zimenipeleka mbali wakati wa michuano ile ambayo ilikuwa ni michuano mikubwa. Ni kampuni moja ya simu ilianzisha michuano yake, kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, miaka ya katikati ya mwaka 2011 hivi na 12 katikati hapo.
Kabisa Tagato. Kumbuka vizuri.
Mwezi huo uko nusu, ishara yake ni kwamba mushkel inakaribia. Ama wenyewe wanasema ndondokeo.
Ndio maana kijana wangu unaonekana una furaha furaha muda wote, kiwa meno 32 eka nje.
Bwana, sisi tuko Marrakesh hapa, na hapa ndiko ambapo mchezo unapigwa, ligi ya mabingwa barani Afrika kwa wanawake. Wakati pia ni kama kuna jambo linaendelea nje, wanapata ufafanuzi wa kile ambacho kimetokea. Bila shaka walikuwa wanataka kuona kadi nyekundu labda, lakini ukitazama hakuwa wa mwisho. Nzuba Balange. Haya ni mpira wa kutenga, yuko makini Bright Ngamita anapanga vizuri ukuta wake, yuko makini kweli kweli, lakini katika ukuta ule wamekwenda wachezaji wote warefu, akianza Naomi Kabakaba, lakini pia viungo wa kati yuko nahodha Tina Ngalula, yuko pia Kiteko Rishanal.
Watapata nini sasa kikosi cha Wadi Degla? Eneo zuri, haya, katika eneo zuri amekwenda kucheza na amenyakua Bright Ngamita. Ajaribu kucheza nahodha Onia Mahmud, lakini ni kama jaribio limekuwa jepesi sana kwa Bright Ngamita.
Kabisa, na nilikuwa nategemea labda angeenda kwenye far post kuliko kuja kwenye near post, sababu tayari mlinda mlango
Naomi Kabakaba amewekwa chini, lakini mwamuzi anasema twende. Wakati mwingine uchaguzi Kakinu juani. Haya, katika nafasi nzuri, oh! Gonga nguzo. Mwamuzi anasema ni jaribio zuri ambalo Samiri Zayati alilifanya, lakini limekwenda kugonga nguzo na kuelekea nje. Lakini bado anaendelea kusikiliza katika VAR kujua nini hasa kilitokea. Zama namna ambavyo ilikuwa kwenda kucheza mpira ule, ni kwa tafsiri sione makosa ambayo yamefanyika hapa. Kwa maana ya madhambi hakuna, lakini ameshindwa tu kunufaika vyema na mpira ule Samir Samri. Makosa pia ya walinzi na namna ambavyo hawakuzungumza vyema
akiwa analalamika alisukumwa wakati akiwa anaelekea kucheza mpira, alisukumwa na hivyo ikampelekea yeye kukosa balance.
balance. Haya, jaribu kwenda, nilikwambia sio mzuri sana kwenye swala akiwa na mpira. Yeye uzuri wake ni ishu ya kukimbia na kufunga. Akisema tu akae vizuri akaachia shuti, basi utafurahi. Haya, Kaba Kaba setup ile. Kaba Kaba amejaribu kucheza mpira, amefanikiwa tena. Kaba Kaba anapindua, Kaba Kaba tena. Haya, bado mali ipo, tandika reli ile, fanikiwa wao, safi kabisa ile. Dakika 90 tayari zimeshafika, tunachosubiri ni mwamuzi ameongeza ngapi ya mpira ule kujaribu kusukuma shambulizi moja kwa moja. Dakika moja tu ndio ambayo imeongezwa kuashiria kumalizika kwa dakika 90 za mchezo wa hii leo, mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi raundi ya kwanza kwa kundi B. Mwamuzi anazidi kusikiliza kile ambacho ama maelekezo ambayo anapata kutoka katika chumba cha VAR kuona kama kuna hatari yoyote, na mwamuzi huku bado anaendelea kusema kwamba weka mpira kwenye pressure. Amejaribu kwenda kumweka kwenye pressure kidogo. Marwa Mohamed anakwenda kujiridhisha mwenyewe kutazama kwenye VAR, bila shaka wanakwenda kunufaika kama sikosei ni TP Mazembe ya shambulizi ambalo manake shambulizi la mwisho litengeneza TP Mazembe. Acha tuone kama watakwenda kunufaika. Tazama namna ambavyo ilikuwa.
Kuna tukio la kadi, mbona alipokanyaga, ona mguu ulipo na alipoenda kukanyaga Marwa, mbona alipanda kwenye enka ile. Ni mbaya, ni dangerous play, inaweza ikapelekea mchezaji kumvunja mwenzie, hivyo huwa ni kadi nyekundu katika mazingira kama yale.
Bahati nzuri anaomba kila engo anayohitaji kupata ili kwa ajili ya kuweka mambo vizuri, na hii ni engo nyingine ikiwa inamuonyesha tukio hilo ili aweze kuona vyema kile ambacho kimetokea. Bila shaka Justin Busu kama atatoka hapa naweza kusema atakuwa na bahati kweli kweli kwa namna ambavyo alikwenda kukanyaga. Bila shaka ni kadi nyekundu, bila shaka kwa namna ya kujisachi ya mwamuzi lazima atamuonya mtu kwa kadi. Ni kadi nyekundu, ndiyo kadi nyekundu ya kwanza kabisa ya michuano inatoka kwenda kwa Tina. Hapana, ni Justin Busu.
Justin Busu anaonyeshwa kadi nyekundu ya kwanza ya michuano na anapongezwa, wote wakimpongeza akimwambia haya, umeshafanya kazi nzuri katikati ya uwanja, nenda kapumzike. Justin Busu pia anakwenda nje na bila shaka ataukosa mchezo unaofuata,
Dakika ya mwisho, dakika ya mwisho kabisa
na imekuwa straight red card.
kabisa, kile alichokifanya amekanyaga sehemu mbaya sana.
Haya, katika zile dakika, katika ile dakika moja ya nyongeza zimekwenda mpaka tatu. Sasa hapa ni kuona tu mwamuzi atafanya nini. Wameshapungua TP Mazembe hivi sasa, paswa kuwa makini kwenye namna ya kucheza TP Mazembe kama anataka kunufaika na mchezo. Haya, Kiteko amepindua mtu, amefanikiwa Kiteko, bado mali anayo Kiteko, bado jaribu kucheza tena Kiteko, amenyang'anywa mpira ule. Acholalamika ni kwamba mchezaji mwenzake Beatrice alikuwa kwenye eneo la karibu, ilikuwa ni ngumu kumpa mpira. Dakika 90 za mchezo zimetamatika, bao pekee likifungwa na Mavil Kajinga linatofautisha Wadi Degla Football Club dhidi ya TP Mazembe full time. Hatuna la ziada hapa, na moja kwa moja na kupeleka studio kwa ajili ya uchambuzi wa kile ambacho kimetokea kwa dakika zote 90. Mimi naitwa Tagato James Tagato, tutakutana tena siku ya Jumatano kuja hapa kumulika michezo ama mwendelezo wa michuano ya klabu bingwa soka ya wanawake. Kwa sasa sina la ziada, nikutakia usiku mwema. Bye bye.